Upinzani wa moyo, roho zinazozuia neema ya wokovu ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatawale mwenyewe katika viwanja hivi na ukamtumie mtumishi wako kama chombo sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Basi wakati huu nimlete mtumishi wa Bwana, askofu wetu, aweze kutuletea neno la Mungu la jioni ya leo. Naomba usiondoke, hebu kaa. Neema ya Mungu ipo, uponyaji upo. Kama umekuja na jambo lolote
Ya umilele. Biblia inasema yeye akaona kiti kikubwa cha enzi, na yeye aliyekaa kwenye kile kiti ambaye ni mzee wa siku, mbingu na dunia zikakimbia. Biblia inasema akaona vitabu viwili, wafu wakubwa kwa wadogo wakasimama. Biblia inasema akafungua kitabu cha uzima, na Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema wafu wakatoka kwenye bahari. Biblia inasema ya kwamba na yule ambaye hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima atakuwa alitupwa kwenye ziwa la moto. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Inazungumza, hii ni tahadhari hapa duniani juu ya maisha unayoishi. Ewe baba, ewe mama, ni wakati wa kujikagua katika safari yako uliyejiandaa. Ndio maana tunamsoma huyu Yohana, yeye alijiandaa, alikuwa na mapito, alikuwa na vita, lakini alilinda imani. Ndio maana Bwana akakusudia kwa habari ya kusema naye. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapokuwa umefanikiwa, wala usimwache Bwana, kwa sababu kuna hukumu ya umilele. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama umefanikiwa, ni wakati wako wa kujikagua. Hii ni jioni ya pekee, ni jioni ya neema. Biblia inasema ya kwamba iko siku moja mzee wa siku yeye atakaa kwenye kiti kikubwa. Biblia inasema dunia hii na anga lote litakimbia, na Biblia inasema wafu wadogo kwa wakubwa watatoka, watasimama, kila mmoja atahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako jikague. Mwambie jirani yako jikague. Patie mkono, mwambie jikague. Unajua siku ya mwisho kuna watu, siku ya mwisho Mungu atakuta wanafanya umbea tu. Umbea umbea tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema wale watu tuliyesikia walikufa baharini, bahari tatoa watu waliokufa miaka mingi, waliokufa sasa, waliokufa mahali hatukujua. Biblia inasema hiyo siku wafu wakubwa kwa wadogo watasimama, bahari taanza kutapika watu, bahari tatapika watu, kila mmoja atasimama. Alikuwa tajiri, alikuwa masikini, alikuwa msomi. Biblia inasema hakuna usomi, hakuna mafanikio, hakuna utajiri, kila mmoja atasimama kwenye kiti cha hukumu, kila mmoja atahukumiwa. Kama uliua utahukumiwa kwa habari ya jehanamu, kama uliteta utahukumiwa kwa habari ya jehanamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie mshike Yesu. Mtikise tena, mwambie mshike sana Yesu. Sijasikia, mwambie mshike sana Yesu. Hata kama una cheo kanisani, mshike sana Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasema sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunaposema habari ya mbinguni, Hiyo mafuta atakaa kwenye kiti cha hukumu, kila mmoja ataanza kuhukumiwa kwa habari ya matendo yako. Ndiyo maana leo tengeneza maisha yako, tengeneza njia zako. Yesu yu karibu, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Tanzania, Yesu anarudi, kila mahali Yesu anarudi. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtikise jirani yako, mwambie Yesu anarudi. Unajua siku za mwisho mtu akifanikiwa tu ana kagari ameshalewa, amejenga kajumba kenyewe kameenda upande, ameshalewa. Akikaa gorofani anafikiri utawala. Siku hiyo hakuna gorofa. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Wewe tazama mtu mmoja ukijenga gorofa, maana kutaenda kukaa kwenye chumba. Si uliwahi kutafakari? Umejenga gorofa kubwa, watu wanakuogopa mtaani, lakini ukienda unalala chumba hiki na hicho chumba ukimalizi, unachukua kitanda kama ni futi 5 kwa 5, alafu kilala na panabaki. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize mwenzio, unalalaga chumba kizima unajaa? Patie mkono, mwambie unajaaga, yani chumba kizima unajitawala. Hebu muulize, ulishawahi kujiandaa? Haleluya. Mwambie uwe na akili. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Walipotengeneza yale mafuta wakachemsha, wakamtupa, hawakujua Yesu yupo katikati yake. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akaanza kusema naye kwa habari ya siku za mwisho, wa baba siku za mwisho, wa mama siku za mwisho, watoto siku za mwisho. Ni wakati wa kutengeneza maisha, ni wakati wa kumrudia Yesu. Yesu yu karibu, Yesu yu karibu, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Yaliyotabiriwa yameonekana, yaliyonenwa na manabii kama ni mauaji yametokea. Tengeneza maisha yako, sema amina tena. Haleluya. Ndio maana leo unaweza ukatazama hapa, ungekuwa mpira, wanaangalia mpira tu, sinema ya mpira tu, anayecheza mwingine, mnaiuana wengine. Haleluya. Hata makanisani unakuta mimi Simba, mimi Yanga. Sasa je, kwa Mungu nako huko vizuri au umekuwa Yanga moja kwa moja? Hii itabaki duniani. Haleluya. Kuna mtu mmoja hapo Vingunguti alikuwa anaitwa mzee wa Simba. Eti Simba imefungwa, anaenda kujinyonga, atakutana na hukumu ya milele. Anafikiri Yesu ni Simba au ni Yanga. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Wenzenu wanatengeneza maisha na mfano Yesu anarudi, wa mama Yesu anarudi, wa baba Yesu anarudi. Kama wewe ni bondia, Yesu ni zaidi ya bondia. Kuna wakati utasimama kama mwanamke mwenye umesinyaa, wala umuulizi jirani, wala umtumi mjomba wako. Ni wakati huo utasimama. Biblia inasema wafu wakubwa kwa wadogo watapanga foleni, matajiri, wasomi, walioiba pesa, waliofanya mabaya watasimama. Siku hiyo ni siku ya pekee, ni siku ya kulia, ya kusaga meno. Ndio maana Yohana kaona, Yohana alipoona akapaza sauti, awe na kueleza hii habari za Yesu, yeye anakupenda. Ndio maana anasema na wewe, sema amina tena. Haleluya, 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 haleluya. Hem, tikise jirani yako, mwambie mbinguni ni kuzuri, mwambie mwili usikusumbue. Patie mkono, mwambie mwili usikusumbue. Haleluya. Mwambie mbinguni ni kuzuri. Sasa mzee wa siku atasimama. Kama wewe ulikuwa na keki zako, mwenzangu, nahukumia watu na makeki, uliacha neno la Bwana, wewe hukumia watu. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu juzi nimsikia watu wanapata mimba kwa maepo. Sasa hizo si mimba za kutoka wapi?
Na watu wanatengeneza uongo. Epo mpe mtu mimba, yani wewe uzaliwe na epo utakuwa mtu. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Mwambie hilo nalo neno. Mwambie hilo nalo neno. Haleluya. Yesu anakupenda. Yeye aliyesema na Yohana. Yohana alikuwa kwenye mapito zaidi ya mapito yako. Yohana alikuwa kwenye uhitaji kuliko mahitaji yako. Wakambeba watu wenye roho mbaya, wakamteka. Wakati wanamteka wanasema tutaki kusikia habari za Yesu, hatutaki unene hizo habari, sisi wakuu wa dini hatutaki. Biblia inasema wakamtupa. Wakati wanamtupa, wanamtupa kwenye muujiza. Walipotengeneza mafuta wakayalipua vizuri, wakamtupa. Bwana alikuwa pamoja naye. Wakasema huyu jamaa mbona haungui? Hawakujua Yesu yuko juu ya yote. Biblia inasema ndipo Yohana akafunuliwa kwa habari ya wafu, kwa habari ya wafu siku ya mwisho watakaposimama, zaidi ya mgambo, zaidi ya nani, watasimama, watasimama. Wakati wamesimama, wamefyata mkia. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atahukumiwa. Mwambie jirani yako utahukumiwa kwa kadiri ya nini? Mwingine anahukumiwa na umbea tu. Akini jirani mwenye nikwambie wewe ndugu yangu, mwambie wewe acha hivyo vitu vidogo vidogo. Mwingine hajaua hata anahukumiwa na umbea. Wengine wanawake, ameolewa na mwanamume mlevi, akija anamwambia yangu vipi, nasema mimi sina hela. Anasubiri akatundike suruali juu ya ukuta pale. Akishatundika yeye anaenda kusearch kwenye mfuko. Haleluya. Anachomoa. Mzee pombe zikitoka anasema kulikuwa na hela yangu pale. Anasema wewe si usema hamna. Hapo anaingia kwenye maombi, baba baba we. Hiyo mbingu sio ya mchezo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama uko mwizi leo acha wizi. Jana Mungu wakati ananipa ujumbe huu, unajua ni tafakari sana. Niliona mwanamke mmoja, yeye ni mjane. Huyo mwanamke mume wake alikuwa ni tajiri sana. Alafu yule mwanamke mume wake akafa, akamwachia watoto wawili. Na yule mama alikuwa ni mcha Mungu. Sasa mume wake baada ya kufa, maana yake walimpiga risasi akafa. Sasa wale waliompiga tena hawakupata fedha, wakaanza kutafuta roho ya yule mama naye wampige. Sasa walipomfikia wakampiga. Haleluya. Haleluya. Walipokuwa wamempiga amekufa, Mungu ananiambia unaona matendo ya watu yalikofikia. Sasa siku ya mwisho hao unaoona walioua wa kwanza wakaua wa pili, nao watasimama. Pesa hazitawasaidia. Njaa ya siku moja haiwezi kumsaidia mtu. Wala sio sana. Mpunga mkono namna hii. Punga mkono tena. Punga mkono tena. Afu mwambie jirani yako usinune. Afu mpatie mkono mwambie wasamehe waliokukosea. Bwana sio sana. Mama leo ukirudi kama mmeo amekukosea, msalimie shikamoo, tusameane. Maisha yaendelee. Wangapi mnawasalimia waume zenu shikamoo? Mimi nimsalimie shikamoo mimi. Unataka kumsalimia mjomba wako? Bwana asifiwe sana. Hebu nyosha mkono namna hiyo unayemsalimiaga mume wako shikamoo. Kuna shida hapo. Mwambie mwenzio hiyo shida nayo. Unamsalimia bosi umri mwenyewe mdogo. Shikamoo bosi, lakini mume wako ana miaka 50 hata shikamoo mpi. Wewe una miaka 27. Bwana sio sana. Hata wababu ukifika kama mna makosa nisamee mke wangu shikamoo, maisha yaendelee. Wababa mpo? Leo unatoa tu shikamoo, shida nini bwana? Unampa kama kicheko fulani, akishaachia moyo unaambia tusafiri vizuri. Tunakwenda kwa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu.
Si unajikaza. Fanya hilo jambo. Mwambie jirani yako fanya jambo jioni ya leo. Unanuna mpaka wiki. Unafikiri mbingu ya nani? Vifo vinakuja hata kama umeokoka unachukuliwa tu. Bwana sio sana. Kanisa, Bwana sio sana. Mimi siku moja nakupa ushuhuda huu, ndio maana nakueleza. Siku moja nilikuwa natoka kijiji, nimetoka kwa mtumishi wa Mungu jioni, nikamwambia wakati tunaomba tena, siku hiyo alikuwepo huyo, alikuwa anapiga kinanda sana. Nikamwambia yule bishop, bwana bishop wewe, aise nimeona ajali. Akasema basi tuombe tuzuie. Kumbe Mungu anasema na mimi kwa habari ya ajali. Sasa mchungaji akashika mikono, tukakemea ajali, uliyetaka kumuua mtu toka kwa jina la Yesu. Tukamaliza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nafika ile njia ya jeti ile, nakunja kwenye kona, lori likaja lenye nguzo za umeme, fyati la nyuma na la mbele. Gari ilikuwa ndogo kama ile Corolla, nikapita juu, nikakanyaga. Alafu mimi nikarushwa ng'ambo. Ng'ambo kabisa kweli nimerushwa, alafu gari huku imekanyagwa. Ilipokuwa imekanyagwa ile gari, sasa ndani kulikuwa na Biblia tu na begi. Mnafahamu wachungaji sio na mabegi hayo. Halina hata hela, lina Biblia tu. Bwana sio sana. Mchungaji amevaa vizuri, ana bonge la begi alafu ana 200 mfukoni. Anasema Bwana ananiwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Waswahili wanasema maridadi unaficha nini? Sasa siku hiyo mimi nikapata ajali. Nikarushwa kule. Wakati nimerushwa, alafu nikaona niko kwenye kiti. Kuna kiti alafu kuna mtu kama mchungaji. Ananiambia umekuja kufanya nini? Alafu na mimi ndo nilikuwa nimejenga ile kanisa. Nafikiri nimefanya kazi kubwa sana. Unajua siku za mwisho hizi unaweza kujenga ka kanisa kale unainua bega namna hii. Kwa hiyo nilikuwa naona nina kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaonyesha kanisa lenyewe kama mapengo yani. Yaani si chochote, kama takataka yani. Akasema umekuja kufanya ni angalia kazi, angalia kazi. Umefanya kazi gani? Ambia mimi mwenyewe niko hapa. Akasema rudi, nimekuongezea muda wa kuishi. Nikiwa ng'ambo ya pili. Nikiwa ng'ambo ya pili. Sasa nikaamka nikakuta watu. Yaani ukipata ajali wao wanasema kitoweo. Kwa hiyo watu wanafuta milango. Wakaenda kwenye begi wakatukana, da. Huyu mchizi huyu. Begi liko ovyo tu, hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Nikajitokeza nikamwambia mimi sio mchizi, mimi ni mtumishi. Ili la kwangu. Akasema hana akili huyu. Huyu amechanganyikiwa. Nikamwambia msimpige yule jamaa. Msimpige yule jamaa, watu wamejaa. Nikasema na ile gari naliacha. Nikaacha pale ile gari. Nikabeba Biblia yangu. Kuna mtumishi mmoja na kama eneo haya akaja kunichukua. Wakati amenichukua, ninaenda siku nyingine kuwafuatilia wale nione kama watanilipa. Nilipofika nikakuta nao wananikimbia. Nikamwambia nimekuja kuwasamehe. Nikafunga na kuomba kama siku 7 pale kanisani. Nikaalikwa na mchungaji mmoja anaitwa John Bosco. Alikuwa na maombi ya siku 40 kanisani, kongamano. Siku ya kwanza kabisa nakwambia ushuhuda huu, mimi ndo nikaenda kufungua. Nimetoka kwenye maombi ya siku 7 ya kumshukuru Mungu, umenipa uzima wa kuishi. Nafika pale kwake ndo ananipa wiki hii utahubiri. Jumamosi mtu mmoja akaniletea gari. Ilikuwa nyeusi, akaniambia mchungaji, na kuzawadia hii gari, Mungu amenisemesha. Nikamwambia hapana, nilichokiona mimi sitaki bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasema kaulize baba yako na mama yako. Akasema chukua kadi. Nikamwambia nilichokiona sitaki. Haleluya. Nikamwambia sasa labda nikupe milioni 3 na mimi nichangie. Bure sichukui. Maana kuna kesho unaweza kanitesa. Nikamwambia tuandikishane, umeniuzia milioni 3. Nikampa. Nikapata gari jipya. Mungu amemsemesha, ameleta gari mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokuambia kifo ni dakika. Unaweza ukawa ya, tazama kuna watu wanahubiri, watu wanapiga risasi. Sasa nyakati hizi unaweza kama wewe unalalagu unaanza kukoroma, oh, kesho Nitaamka kesho, siamki. Unajua wale koroma asili yake anasema kesho bahati mbaya sitaamka, kesho sitaamka. Bwana nisaidie.
Oya, mnaelewa Kiswahili nilichowaambia?
Sasa unaweza kupitiliza ukashangaa kimya. Je, huko utaingia kwenye ufalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba inuka uje hapa mbele. Kuna wengine tu mume wako anakuambia mke wangu tumeishiwa. Wewe una hela za vikoba unamwambia yani sina chochote kabisa. Na kwenye vikoba wamenitesa kweli yani. Yaani bora tulale na njaa tu. We utaziacha. Na hivyo vikoba vitakukoboa siku moja. Ni bora vikoba viwe pamoja na wewe kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na vikoba vyako na unajikoba kwa Yesu na wewe unaendelea kuomba Bwana niwezeshe. Sema amina kwa jina la Yesu. Simama mahali upo uje tuombe. Watoto leo tutaomba nao, simameni huku. Wanafunzi wote, watumishi wa Mungu, nitaomba leo tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Wanafunzi wengine wanaenda kufanya mitihani, watoto simameni vizuri huko. Sogea huko. Rudi kidogo. Wanafunzi wote naomba hapa. Na wengine mlioko nyuma huko. Ukiona mtu anakimbia mkutano ana hirizi. Na kama ana hirizi na tutatuma moto. We kimbia na hiyo hirizi yako. Kuna mtu anajiandaa, anaona ana hirizi yake anaikimbiza nyumbani. Mtawaona tu hao. Wengine hirizi ni simu tu ya mkononi. Naomba nyie mlioko huku tusogee. Naomba tusogee huku. Wa kwenye kichuguu vijana wenzangu. Nyanyua mikono yako juu kabisa kwa utulivu. Nasema nyanyua mikono yako. Hiyo mic. Nyanyua mikono yako juu. Fundi mitambo mic una bana ya kwangu. Zingine bana alafu iachia ya mhubiri. Zingine bana kabisa alafu ya mhubiri iachilie vizuri. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu, mtu wa Mungu, funika macho. Sema e Yesu. Sema e Yesu, ninakuja kwako jioni ya leo. Sema nakuja kwako. Ninakataa leo roho ya mauti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema. Kila kifungo na kila mnyororo ninaukataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Jua mikono yako, funika macho. Baba, katika jina la Yesu, ninasihi nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kuna mtu amefungwa na ajili ya nguvu yako ya kufungua kila pepo mchafu, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka na ya mauti, toka na ya kifo. Mwachie huyo mama, mwachie roho ya kujinyonga, toka ndani yake, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho iliyowekwa ndani yake ninaondoa kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila minyororo, wewe jini Makata, wewe jini Maimuna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kuapisha, toka ndani yake, toka roho ya uchawi, toka waliokufunga. Ninakata hiyo kamba, ninaikata tena, ninaikata nguvu ya kitovu kwa jina la Yesu. Roho ya mizimu, pigwa, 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 achia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Shusha mikono yako. Uliyenyanyua mkono unasema niko tayari kumpokea Yesu. Sogea mbele kijana wangu, sogea. Wetu. Hebu sogea vijana wangu. Mungu ataenda kufanya jambo, utakuwa watu wa tofauti kabisa. Na wale mabinti walionyosha mikono wako wapi? Pole. Mama, Mungu akubariki. Yeah. Watoto sogea kidogo. Nainua macho, maneno mikono juu. Nikitazama ni wewe. Mungu amekuona. Watu watatuimbe. Yesu. Oh, macho yangu nikitazama ni wewe. Yesu. Haleluya. Jua mikono yako juu. Hebu sema sala hii, sema: E Yesu, nakuja mbele zako, natubia dhambi yangu na uovu wangu. Leo nimesikia neno lako Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono kwa ajili ya hawa watu. Baba, katika jina la Yesu, navunja leo kila mkataba. Out in the name of Jesus. Wewe uliyefungwa una uchungu moyoni, na piga kwa jina la Yesu. Pigwa, pigwa, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka. Walifunga tumbo lako, walifunga tumbo, walifunga tumbo. Pigwa, pigwa, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka, toka chini ya tumbo na piga, pigwa. Mizimu ya kwenu na ipasua, pigwa, pigwa. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea uzima, pokea uzima leo, pokea uzima, toka ndani kwa jina la Yesu. Huyu mama pandishe juu, pandishe juu huyu mama. Nisikilize vizuri, nataka kuomba na watu. Bwana asifiwe. Nataka kuomba na watu, nataka kuomba na mtu akiumizwa moyoni mwake, anajawa na uchungu mkubwa, anakuwa na hasira, anatamani hata kujiua. Pita hapa nikuombee. Yupo katikati yetu, una uchungu moyoni, takupa nafasi, pande juu jukwani kabisa. Panda jukwani, mwenye uchungu, uliyeumizwa. Kuna mtu nazungumza, anakuwa na uchungu, anaona bora nijimalize tu, bora nife tu. Wape nafasi, sogea.
Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu.
Vyo. Asante. Na nataka kuomba na mtu katikati yetu, sikilize kwa makini. Unapata mimba zinachomoka na mwingine hujawahi zaa. Sogea mbele tuombe na wewe. Sasa hilo limesikika. Ukipata mimba tu inatoka.
Changamka, tuombe na wewe. Nazungumza na wewe. Unatamani kuzaa lakini uko kwenye ndoa muda mrefu hujazaa. Na mtu unayesumbuliwa na kichwa kila wakati, na kuna mtu anafanya biashara kama chuma ulete zinaharibika, hasara tu, hasara tu. Panda juu jukwani tuombe na wewe. Yaani kwako hasara tu. Na mwingine unaahidiwa vitu, unaahidiwa vitu alafu haufanikishi, una ahadi tu. Pita mbele hapa nikuombee. Nazungumza na wewe, panda juu. Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana. Makofi juu. Oh, Bwana Yesu ndiye. Mikono juu. Oh, Bwana wa vita, vita. Bwana Yesu ndiye vita. Yesu ndiye. Makofi ya juu. Oh, Bwana ni Bwana, Bwana wa vita. Yesu ndiye vita. Oh, Bwana wa vita, Bwana wa vita. Umefungwa sana, unaachiliwa sasa. Bwana wa vita. Watu imba kwa nguvu. Oh, Yesu ndiye Bwana wa vita. Asante. Jua mikono yako juu, funika macho, sema: E Yesu, siku ya leo kila kifungo na kila roho ya hasira niliyopandikizwa, majeraha makubwa niliyoumizwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimetishiwa kifo, nimenenewa mabaya. E Yesu, nisamehe, nioshe, kifungo hiki kikavunjike katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza moto, naipiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Toka, pigwa out in the name of Jesus. Wewe pepo mchafu, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka achia tumbo, toka ndani, toka kila mikoba naipiga, pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Inabomoa hiyo madhabahu, madhabahu ya mikoba, naipiga hicho kiti, hilo joka chini mahaba, piga kilondoka, toka ndani, pigwa chini makata, chomoka, chomoka. Walikuweka kwenye jeneza, jeneza linapasuliwa, jeneza linapasuliwa. Walichimba shimo, walikuweka chale, leo chale zote nazipiga, pigwa. Tunafungua tumbo, tunafungua tumbo lako, tunafungua tumbo, tunafungua tumbo, tumbo lisilozaa, tumbo lisilozaa. Wewe pepo mchafu unayekula mayai, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea leo, ninaachilia leo neema majira kama haya, wakati ukawe na mtoto. Pokea leo kwa jina la Yesu.
Ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka roho ya hasira, out in the name of Jesus. Toka njia, toka njia, toka ndani, moto wa Yesu Kristo aliye hai. Toka pepo la hasira, toka, toka njia kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka ndani. Roho ya chuma ulete na ipiga leo, out in the name of Jesus. Toka haraka, toka haraka. Walikula mali zako, na ipiga hiyo roho. Toka haraka, toka chini ya maisha yake, toka ndani kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo inapiga maboma yao, out in the name of Jesus. Toka, toka ndani, Mike, toka ndani, toka ndani, toka mauti, toka ndani kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake na kupiga, pigwa, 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 toka haraka, toka mizimu ya kwenu na ipasua, mwachie huyo mama, hilo joka, hilo joka inapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hasira, roho ya kujiua, toka ndani, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka, funguka, toka leo, toka njia. Walikamata kiza Achilia moto kwenye tumbo mama, moto unapita huo, moto unapita, moto unapita tena. Roho Mtakatifu kamata tumbo, kila kilichowekwa tumboni anza kuachia leo. Piga kelele, ondoka, out in the name of Jesus. Wahudumu mnashangaa nini? Sogeza hapa, sogeza hapa. Ni watu wa Bwana, ni vita. Mwe makini kuangalia watu wasidondoke. Msogeze hayo huyo mama. Sogea mama pale. Lete. Peleka chini huyo. Mama peleka chini. Watu wenye nguvu. Wewe dada njoo hapa. Njoo. Njoo hapa. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Hiyo roho ya hasira. Pigwa! Pigwa roho ya hasira. Chomoka. Nenda. Nenda. Wewe uliyefungwa na kata hiyo kamba na ipasua, ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kila eneo, ninapiga, ninapiga. Chomoka. Hiyo mama mlete hapa. Chomoka. Roho ya kujiua hapa, mtu hafi. Hafi mtu. Naichomoa hiyo roho. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Chomoka. Nenda. Jivue. Ondoka kwenye tumbo la uzao. Ondoka. Mama sogea hapa. Asante. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Mama, nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, natangaza kupakata watoto wangu wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, ninaita nguvu zako za matendo ya miujiza leo. Nakamata tumbo la huyu mwanamke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo mchawi.
Aliyefunga tumbo lake, wewe mabibi, wewe mashangazi, inapiga, inapiga tena, inapiga kwa jina la Yesu. Toka, funguka, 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 funguka. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa leo, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Mayai walioyaua tunayaamsha leo. Pokea kufunguliwa leo, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukapate mtoto kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Toka, toka ndani, toka kwa jina la Yesu. Chomoka, futa mapepo. Njoo mikono yako juu. Kuna mtu anayesumbuliwa na macho, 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 panda juu. Macho yanauma mpaka kipanda uso, panda juu. Alafu nitaomba wale wenye miujiza, wenye ujauzito, wewe sogea hapa, tutakuombea. Una ujauzito, njoo hapa tuombe ulinzi. Sogea hapa, sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu natangaza ulinzi, kila mabaya siwapate. Pokea ulinzi, pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Wamama hao mkono wako Mungu kawalinde mpaka wajifungue salama. Wanafunzi, wanafunzi sogea hapa, sogea wanafunzi. Macho, mama, vua miwani, vua miwani, vua miwani. Ninaiona nguvu ya uponyaji kwenye macho. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu iliyoshika macho katika jina la Yesu ninafuta roho ya upofu, naipiga kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, pokea kuona kwa jina la Yesu. Mama, fungua macho. Unajisikiaje mama? Unajisikiaje? Pangusa vizuri, pangusa vizuri mama. Unajisikiaje macho ulivyokuja?
Naona kule mbali.
Unaona mwanzo ulikuwa unaona mbali
Hapana, naona mpaka miwani. Mpaka miwani.
Mpaka miwani. Makofi kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, macho haya yakapate nguvu kuanzia saa hii. Tunaachilia neema ya uponyaji, tunatamka uumbaji, macho yakaone mbali na karibu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Pokea kuona, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mama, tuambie vizuri, tuambie vizuri mama.
Namshukuru Mungu, naona kule mbali kule na nilikuwa siwezi kuona.
Unaona nini kinatembea mama?
Naona na taa ziko kule mbali.
Bwana asifiwe. Mama anaona nini? Mwanzo ulikuwa unaona hivi?
Hapana, nilikuwa naishia hapa hapa. Mpaka nivaa miwani ndio niweze kuona mbali.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu natangaza uponyaji kwenye macho, na sai mishipa iliyolegea kuanzia sasa ikaone vizuri. Pokea kuona kwa jina la Yesu. Mama, fungua macho. Unajisikiaje? Mishipa, tunatangaza uponyaji kwenye mishipa yote ya kichwa katika jina la Yesu. Isiume tena, na hii nguvu ya kuumwa mishipa tunatupia kwa wachawi wa kifuru, wakaume mishipa mpaka wabebwe. Amen. Haya, nenda, umeshapona hiyo. Tuambie na wewe una shida gani?
Sogea hapa, giza giza itoke, funika macho. Baba, katika jina la Yesu natangaza huyu mwanamke, naipiga roho ya giza, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa tena kwa jina la Yesu. Pokea kuona, pokea kwa jina la Yesu. Haya, unaona giza? Eh? Hebu tuambie, unaona giza
Sioni giza kama mwanzo, maana mwanzo nikiangalia hivi, yaani naona giza, sasa sioni vizuri. Sasa naona vizuri.
sasa hivi? Baba, katika jina la Yesu, giza halitarudi tena. Tunatangaza uponyaji juu yake. Amen. Kesho tukutane pale kwenye kongamano. Jamani, njoni tuombe kwa ajili ya watoto. Watoto hawa nakuja huku, simama hapa. Baba, natangaza uzima, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza ukasome mpaka chuo kikuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, uwe mzima. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uzima tangu natangaza uponyaji, natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Na huyu hawa watoto, pokea baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima, watoto wakasome katika jina la Yesu. Natangaza leo, nafuta mabaya, nafuta kwa jina la Yesu roho za kichawi zinazotesa watoto, toka ndani, toka ndani, toka chia, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea ulinzi. Njoni tuombe. Baba, na ajili ya moto, moto wa Yesu Kristo damu, toka pepo mchafu, toka ndani, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima leo, watoto hawa wakasome mpaka chuo kikuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, out in the name of Jesus. Pokea kufunguliwa, pokea kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa watoto, unapoomba unatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sogea kwa jina la Yesu. Kila kifungo tunafungua, out in the name of Jesus. Toka ndani, achia watoto, achia ndani yao, achia kwa jina la Yesu. Kila roho naifuta, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Toka ndani, toka, achia, toka roho ya mashambulizi, toka kwa jina la Yesu, toka, achia tumbo, achia. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Bwana alinde watoto wako kwa jina la Yesu. Kila kifungo nafuta mabaya yote kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima tangu leo, uwe mzima tangu leo. Pokea uzima leo kwa jina la Yesu. Watoto hao wakasome kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka neema ya Mungu juu yao kwa jina la Yesu. Toka nguvu zote za giza, nguvu za mabaya, na yafuta hayo mabaya, nafuta roho ya uchawi, nafuta leo kwa jina la Yesu. Toka ndani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu simama mahali ulipo, tuombe ulinzi unaporudi nyumbani. Tutakuwa naye pale.
John Kirungi, ndugu yetu tunampenda. Kesho tutakuwa naye kwenye kongamano hapo kwetu. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza baraka, na Bwana ukatende mambo makubwa, wasaidie kila mmoja. Nguvu ya Roho Mtakatifu imlinde kila mmoja, na hata wanapotoka kesho kuja kwenye kongamano, tunaomba mkono wako Mungu ukatawale katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Kesho saa 10 kamili tupo pale kanisani. Makofi kwa Yesu.